Kuuliza jezi za Yanga zimetengenezwa na kampuni gani? Sababu jezi duniani timu zote kampuni inayotengeneza lazima iwe na logo yake kama Nike, Adidas, Puma. Jezi ya Yanga imetengenezwa na kampuni gani? Labda nikuulize wewe, labda wewe unavyoiona kampuni gani imetengeneza?
Naona logo ya GSM pale.
GSM ana kampuni ya kutengeneza, ana kiwanda cha kutengeneza nguo. Wewe ushawahi kukisikia GSM ana kiwanda cha kutengeneza vifaa vya michezo? Kinaitwaje? Niambie leo hapa. GSM mwenye ana kiwanda cha kutengeneza vifaa vya michezo? Anacho? Ndio nakuuliza hivyo. Anacho? Mbona unapata ugumizi mtangazaji? GSM ana kiwanda cha kutengeneza vifaa vya michezo? Jibu kama hakuna au kipo.
Sijui.
Hujui vipi? Wewe jibu swali mlani, jibu moja tu. Hakipo, kipo.
Sifahamu chifu.
Sio ufahamu, kwani unajizungusha? Nyinyi waandishi ndipo mnapokosea. Mimi nakuuliza kipo hakipo?
Sifahamu.
Sema hakipo.
Sifahamu chifu.
Eh?
Sio Yanga sasa.
Ah, wewe sio Yanga.
Sio Yanga.
Sasa sikiliza. Jezi zote ambazo zinatengeneza kienyeji hazinaga kampuni iliyotengeneza kama za Yanga. Huwezi kuipata sababu zinatengeneza na mawinga.
Au ile
Nasikilize, ndio nakupa faida sasa hivi hapa. Jezi yoyote ikitengeneza na mawinga inakuwa haina quality. Wao hawawezi kupata nani jezi quality kwa sababu kampuni wanazotengenezea hazijulikani, zinatengenezwa na mawinga. Wewe leo unaweza ukachukua kama una msingi, unaweza kuchukua tenda ya jezi za Yanga ukaenda kuzitengeneza. Tena zinatengenezewa hapa hapa Mkulanga huko, si kuna viwanda huko.
Jezi Yanga tengenezwa Mkuranga.
Mkuranga tu huko. Sasa hapa kuna Diadora, hapa kuna Puma. Hapa sababu hizo makampuni yao nayokuambia hapo ni ya Kitaliano, Waingereza, wa Marekani, makampuni yao hayo ujue.